Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya klabu ya Young Africans kutangaza siku maalum ya Pacome Day Februari 24, siku ambayo watacheza dhidi ya CR Belouizdad. Leo hii tumeshuhudia wachezaji wao takriban sita wakiwa wamepaka bleach kichwani, akiwemo golikipa wao nambari 1 Djigui Diarra, Stephen Kiaziz, Yao Kouassi Attohoula, Augustine Okrah Magic, yeye alipaka muda. Hii yote ni kuonesha kwamba wako tayari kumsapoti Pacome Zouzoua, wako tayari kuendana na siku ambayo viongozi wameona inafaa kuitwa Pacome Day kitaalam zaidi. Sasa mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe, baada ya Young Africans kupaka bleach hizo, anasema anachukua Pacome kwake Pacome mwingine, anapokea pasi yule Pacome mrefu, mpira unakwenda kwa Pacome kipa. Sasa anamwanzia Pacome wa kulia Yao Kouassi Attohoula, ila hii timu ina mbwembwe sana ise, waombe tu washinde, ila iwapo atapoteza huo mchezo, basi hizi bleach ambazo anazipaka kichwani zitakuwa nzito sana kutoka Benjamin Mkapa kuelekea nyumbani, zitakuwa pigo lingine juu ya Young Africans. Wamekubali kupaka bleach, lakini Mwenyezi Mungu akawatangulia waweze kupata ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad, mechi ambayo inakwenda kuamua hatima yao kwenda kucheza hatua ya robo fainali ama walaishia kwenye safari hiyo. Lakini kumbuka na mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly kutoka Misri, mechi ambayo itakuwa ni mwisho katika kundi. Young Africans wapo nafasi ya tatu wakiwa na alama 5 sawa na CR Belouizdad wenye alama 5. Nafasi ya kwanza yupo Al Ahly akiwa na alama 6 na wa mwisho ni Medeama akiwa na alama 4. Lakini yeyote anayepoteza mchezo huu ambao utafuata Februari 24, Young Africans dhidi ya CR Belouizdad, Ahly dhidi ya Medeama, yeyote atakayeshinda atakuwa anajitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania kuhusu hiki ambacho amekifanya mchezaji wa Young Africans Djigui Diarra kupaka bleach? Pacome Zouzoua kama kawaida, hiyo ni desturi yake. Yao Kouassi Attohoula, Stephen Ki Aziz wakiwa kwenye muonekano mpya wa rangi nyeupe kwa maana ya bleach ambazo wamezipaka. Lakini haijaishia hapo, imeenda mpaka kwa viongozi wa Young Africans. Kama tumeshuhudia akipaka bleach maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Godi Yanga, lakini pia mashabiki mashuhuri wale wa Young Africans na mashabiki wengine ambao hatujawaona. Lakini pia tayari kesho ni siku ambayo watakuwa wakipaka bleach zaidi, kwa maana siku ya mchezo itakuwa ni hatari zaidi. Usishangae kuona uwanja Benjamin Mkapa ukiwa full bleach. Mashabiki wengi watakuwa wamepaka bleach. Hakika Pacome Zouzoua atakuwa na kazi ngumu ya kufanya kwenye uwanja, kwa maana hiki anachokifanya basi atahitaji kupata goli ama kutengeneza magoli ama Young Africans waweze kushinda kwa magoli mengi ili waweze kupata burudani na furaha ya hiki ambacho walichokianzisha. Lakini kama hawatafanikiwa kushinda, basi itakuwa ni mzigo mzito kutoka uwanja Benjamin Mkapa kurejea makwao, kwa maana tayari wamepaka bleach na wamefungwa. Itakuwa ni mbaya zaidi, haitakuwa inaleta mambo mazuri kwenye mioyo ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na wanakwenda kulipa kisasi cha goli 3-0 ambayo walifungwa kule nchini